Bwana Yesu asifiwe. Tunaona maombi ya jana imefanya kazi. Hebu mpigie Yesu makofi. Hawa ni watu ambayo wanaombewa. Huyu baba alikuwa mlevi sana. Msimame. Wangapi wanamfahamu? Lakini baada ya kuombewa akaacha pombe. Hebu mpigie Yesu makofi. Lakini baadaye tuliendelea na urafiki. Akaendelea kuwa mtu ambaye ni mshiriki wa maombi kila wakati. Tumekuwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya kuwa mshirika wetu katika maombi ambayo tunakuwa kwenye mikutano, naye amekuwa pamoja na sisi. Haleluya. Tulitabiria vitu ambavyo viko mbele yake ambayo pombe ilikuwa imefunika. Ulevi ni kitu kibaya sana. Akaanza kununua pikipiki ya kwanza, lakini jana akaniambia ile pikipiki ya kwanza imezaa ingine, nimeleta ya pili. Nikamwambia ni vizuri ulete kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunapenda kushuhudia matendo ya Mungu. Mungu anapotupatia neema, tunapenda kushuhudia yale kweli ambayo Mungu amefanya na akawa ni kweli. Haleluya. Kama wewe umekaa ukisarau labda huduma hii kwako tu, lakini kuna watu ambayo wao wameingiza katika nafsi zao na wanaona matendo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Sasa pikipiki hii tutaiombea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii pikipiki baba ataipandia, lakini ninaomba wachungaji wote ambayo wako hapa kwa ridhaa yenu tuje kumwekelea huyu baba mikono akiwa juu ya pikipiki yake hii. Lakini angalia usipige stata kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Haya, unaweza ukapanda tu kwa kukalia. Asante sana. Nitakuwa huku mbele, alafu tushike tu sehemu yoyote tuiombee. Ungetoa tu nani? Ungetoa kabisa nani? Toa stendi kabisa. Hapo hapo. Rudisha kidogo. Kidogo. Nataka ilingane na ile msalaba pale. Hapo hapo. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, Mfalme mwenye nguvu, asante Elishadai. Nimeibariki chombo hiki kwa kuiondolea ajali, kwa kuiondolea nguvu yoyote wanaosema kwa midomo yao vibaya. Mungu aendelee kukuinua Adamu. Mungu atakuinua mpaka waone maajabu. Siku moja tunataka tuone ukiendesha gari lako, ukiendesha trakta lako kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo milango imefunguliwa na neema ya Mungu imekuwa juu yako. Amen. Asante sana. Hata wewe ukiombewa hapa, ukiona baraka ambayo Mungu amekupa, njoo tuone. Kwa sababu tunapotabiri vitu sio sisi, ni Mungu ndiye anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa kuwa kanisa letu ni pana, ndio maana tumesema pikipiki tuje ndani, tungechukua funguo na kuiombea. Bwana Yesu asifiwe. Tumeombea wengi na tumeona msaada wa Mungu, tumekuwa na pikipiki nyingi. Lakini pia nikushukuru Baba kwa sababu hujachezea maagano ya Mungu, umeenda kufanya kazi vizuri. Na pia nashukuru kwa vile ulikuja ukaja kusema pikipiki ile imezaa ingine. Nami nashukuru sana kwa sababu kuna watu wanaombewa wakipata vitu hawasemi. Si wapo? Wapo tu wengi. Hata mchungaji amekuombea umepata vitu hausemi. Hata siku ya kuja kuleta hata sabuni tu ni shida kwako. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiria maombi unapoombewa ufunguliwe upate kitu ambacho ulikuwa hauna, nani kafanya hiyo baraka kuunganisha ile sauti na Mungu? Si yule aliyefanya maombi? Naye malaika akasimama pale. Mungu akajibu maombi yale kupitia yule mtumishi aliyekuombea. Kumbukeni, unapoombewa hata utakapokuwa umepata hata kama ni kidogo, nenda ukashukuru. Nenda ukafanyaje?
Ukashukuru. Sio mpaka uzae mtoto upeleke tu mtoto madhabahuni. Hata kama umeombewa ukapata mbuzi, chukua malelo ya kwanza ile mbuzi, peleka kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Ndipo upewe vitu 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 vingi. Haleluya. Kuna bwana mmoja mimi nakumbuka, lakini yeye yuko Arusha. Alikuwa anachekwa na familia kwa sababu yeye ni mtu mkubwa lakini hana kitu. Lakini siku moja alifunga safari yake kutoka Arusha na akaja huku. Tukafanya maombi na yeye, nikamwambia nenda migodini Mererani. Baada ya wiki Mungu atakupa jibu. Yule bwana tulikutana na yeye Arusha kule, anaendesha gari yake ya kujinunulia yeye mwenyewe na pesa zake. Alinipigia simu akaniambia mimi nimenunua gari inayoitwa Ravo. Nikamwambia njoo, kwa sababu na mimi nakuja Arusha, njoo nije kuiona hiyo gari. Mimi nilikuwa nadhani nishuhudie, kushuhudia tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akaja na gari yake na mke wake. Haleluya. Angalia, hayo ni matendo ya nani? Na leo umeombewa mbegu. Hiyo mbegu peleka shambani, usiende kuweka nyumbani. Nataka nipate jibu ya kile tulichokiomba kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sio unaenda kuweka nyumbani, ama umeotesha shambani, uende kulima, uende kupalilia. Chakula ikisha stawi kutoka chini, nenda ukatoe majani ili upalilie vizuri. Kesho na kesho kutwa uvune, tuone ukileta gunia hapa, tuone ukileta magunia hapa kuja kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Na kama hata uko mbali na umeleta mbegu hapa, kuna makanisa pia kule. Nenda ukatoe fungu hata huko huko, sio lazima ulete hapa.
Asante kwa kuitazama OTV.